Naam, Mama Dangote anasema zawadi zinajieleza, zawadi zinajieleza, ambapo tunaona alibeba kapu la zawadi, kapu la maua, huku nyuma akiwa anasindikizwa na walinzi ambao kwa namna moja ama nyingine kwa wanamsaidia hizo zawadi ambazo alizipokea. Akaandika Mama Dangote, Mama Dangote, zawadi zinajieleza. Na tulizana hashtag Happy Valentine Diamond Platnumz, Tosi katulizana lakini nini Idi Santos. Ehe, haya yalikuwa ni maneno ya Mama Dangote. Na tunaona pale wana ni Ricardo Momo pamoja na Idi Santos wakiwa wamebeba zawadi. Kumbuka kuna perfume, kuna keki, kuna maua ya rose ambayo ni kiashiria cha upendo kabisa, na tunaona familia hii ina furaha kweli kweli, huku Diamond Platnumz akiwa haamini kitu ambacho kinatokea, ambapo tunaona mwanae Diamond Platnumz akaweza kupokea zawadi kutoka kwa mama yake. Alikuwa katika chumba chake cha nguo. Kumbuka Diamond Platnumz bana ni msanii ambaye amebarikiwa kuwa na sehemu yake ya nguo. Sasa hii sehemu ya nguo bwana, hapa bana kuna chumba cha nguo afu kuna chumba cha viatu. Unaona? Sasa hapa alikuwa ni kwenye chumba cha nguo ambapo tunaona kuna designer wake akiwa pembeni pale, kuna Tahia akiwa amefurahishwa na hii zawadi. Kumbuka Diamond Platnumz anawapaga sana zawadi nyingi sana. Hata ukiangalia Mama Dangote anapovaa pale ni pesa tupu, tu pesa tupu, kwa sababu ukiangalia ile cheni ya almasi, pete ya dhahabu, shanga za dhahabu, na tunaona alipokea keki kutoka kwa Ricardo Momo ambazo kwa namna moja ama nyingine ni zawadi kutoka kwa mamake. Ni zawadi nyingi sana akawa amempatia. Na naweza kusema kwamba Diamond deserve zawadi kutokana na kazi nzito sana anayoifanya, kazi kubwa, kwanza kupushi mziki. Mziki wake una penetrate kimataifa, lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba familia yake imekuwa mstari wa mbele kumpa furaha, kwa sababu kwa yale ambayo anawafanyia familia yake ndio matunda, na hata tunaona amewapa riski kubwa sana, na tunaona Ricardo Momo jinsi ambavyo anaongea pale na mdogo wake, au sio? Kama unavyojua Ricardo Momo pamoja na Idi Santos pamoja na Diamond hawa ni ndugu kabisa, na Ricardo Momo ashasemaga kabisa kwamba baba yake mzazi ndiye babake Diamond Platnumz, au sio bwana? Kwa hiyo hawa ni ndugu, yani ni ndugu kabisa, ndugu. Unaona jinsi gani ambavyo wanafanana, ukiangalia kabisa macho yanafanana kabisa, ni watu ambao ni blood, yani ni ndugu kabisa, yani ni relative ambao wanaishi pamoja. Kwa hiyo sio shida zao. Walikuwa wanaimba pale inatulizana na vitu kama hivyo, na tunaona Ricardo Momo anajaribu kuonyesha vionjo kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunaona anatulizana ni hashtag ya mtaa, ambapo tunaona Ricardo Momo, Idi Santos walikuwa wamemsaidia Mama Dangote kwa hizi zawadi. Sasa Diamond aka reply pale chini akaweka makopa kopa. Hii ni ishara kabisa kwamba amependa zile zawadi. Esma kaandika, na mimi nikirudi nataka zawadi zangu za Valentine. Mimi dada mjue sikubali peke yake tu. Kwa maana yake ni kwamba Esma Platnumz hayuko Tanzania, yuko kule Dubai, anapambania mambo ya mizigo, mambo ya biashara. Ana biashara yake nzuri sana na anatoa mzigo Dubai analeta Tanzania. Kwa hiyo anasema kwamba akirudi inabidi aweze kupata zawadi, kwa sababu kakake amepata, lakini pia naye pia lazima apate zawadi. Mama Dangote akasema wewe umetukimbia zako Dubenga, kwa hiyo zawadi hamna. Mwingine akasema mama msela eti Dubenga, acha wivu dada mkubwa. Mmoja kaandika kwamba Esma nimekuona hapa Dubai, mtoto wa kambo tulia, kumbe haupo, asiyekuwepo na laki halipo. Kwamba usipokuwepo na laki halipo. Mama Dangote amefanya kitu kizuri sana, amempa zawadi Diamond. Of course tunazoeaga kuonaga Diamond anampaga mamake zawadi nyingi sana, lakini sasa hivi ni zamu ya Diamond kupokea zawadi kutoka kwa mamake mzazi. Mwingine sema nampenda sana Mama Dangote, kitu kikubwa anachonivutia ni kuweza kuiweka familia pamoja na yenye upendo. Sio kazi ndogo. Mama hongera sana, I am happy to share birthday with you. Vitu vingi wewe ni role model wangu. Yani ni vitu ambavyo anampenda sana kutoka kwa Mama Dangote kwamba mambo anayoyafanya ni mambo ambayo yanamvutia sana, anaweka familia inakuwa pamoja, wanapendana. Ukiangalia Ricardo Momo anampenda Diamond, Diamond anampenda Ricardo Momo, yani wanakaa as a family. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mwingine akaja hapa akasema kwamba Walai nimejikuta na tabasamu mwenyewe, mashallah mama na mwana hadi raha. Mwingine akasema kwamba mama Chapo, mashallah. Mwingine akasema kwamba yani hawa kweli brothers they look alike, maanake hawa wanafanana sana. Mmoja anasema kwamba Zuchu yuko wapi mama kichwa wangu. Mwingine akasema nguo hadi basi fungua duka Dangote, yani ana nguo za kutosha, yani ana nguo kama duka, unajua duka ni kama anauza duka. Valentine mwaka huu imenoga haswa. Alafu mseme tunzo hamjaziona. Tuzo ni za kutosha. Pale kuna tuzo, kuna sehemu fulani hivi kuna tuzo ambazo Diamond huwaga anaekaga collection ya tuzo zote ambazo amekuwa akizipata award mbalimbali. Alishashinda tuzo za kutosha. Kwa hiyo bado anazidi kupambania. Mama, kwani Zuchu haishi na bwanake kwa hiyo nyumba au sio? Haishi, haoni kavaa kanga ya Zuchu. Sasa ukijua itakusaidia nini? Kwani wewe ni mama Dangote, kaa kwa kutulia, bado hamjasema, watazidi kuwachanganya. Good question. Good question. Itoshe kusema Zuchu ni mvumilivu sana. Mie nisingeza huo upuuzi. Ndio maana kina Zari, Misa na Tanasha na walishindwa. Binti fukunyuku huyu ka shabiki huyo. Kwa hiyo shida yenu mnataka kila wakiwa hivyo Zuchu lazima aonekane kwenye kamera. Mwanze kusema tena kanajipende penyeza, maana binadamu sio lazima kuonekana. Mamkwe kwa kamera kila mara. Kwanza wakwe mawifi, hata kama hamna ugomvi mnaishi vizuri, hautaki sana kuwa na mazoea nao kupitiliza, itakusaidia sana maana hawatabiriki. Kwa hiyo tunaona Zuchu hataki mazoea kabisa, yani mazoea hamna. Mbwai mbwai show show. Diamond kila siku yupo kwao. Of course. Ulitaka aende wapi na nyumba kajenga yeye? Si ameoa, kwa hiyo mkiwa anaishije? Mmoja anasema watu wamechanganyikiwa, eti mtu anampangia tajiri. Sasa nataka akuje kwako kenge wewe. Mwingine anasema na baba yako. I say, nani kama mama? Mbona huyu mtoto wa Esma muda wote umeganda na mjomba wake, au kuna kitu nina mashaka nacho? Wanajiuliza au kuna kitu wana mashaka nacho. Wanasema nilikuwa naitafuta hii comment, nilikuwa nadhani nimeiona. Ulitaka agandane na wewe? Hebu jifunzeni ndimi zenu kunena mazuri ili nanyi mpate baraka. Huyo mtoto Diamond ndio baba mlezi kwake. Huyo ni zaidi ya baba. Unajua mapenzi ya mjomba kwa mtoto wa dada yake wewe. Na tena anko mwenyewe tajiri, ana hela na ni famous. Hata ingekuwa wewe ndio huyo mtoto usingemganda anko wako. Eti mwache mtoto jamani, eti shindwa kwa jina la Yesu. Acha enjoy. Mjomba ni mama. Of course tunaona Diamond huyu ni mtoto ambaye anamlea sana. Kwa hiyo hata ada anamlipia. Anamlipia ada. Kwa hiyo hawezi kuwa mbali na baba mjomba wake. Wanaume sio kuamini sana mtoto wake wa mzana. Mwingine tatizo lako wajomba zako walevi, tafuta ile hela uache fikra za kijinga. Tuachilie hapo. Una maneno gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako kisha subscribe.